Kushawishi kwenda Yanga baada ya ushindi wa leo.
Hapana, hapana, hapana. Kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga, ila mimi nampenda Ali kuliko Yanga.
Unakumbuka alikwambia nasikia huko wamekufukuza na huko hatukutaki.
Sasa mimi si ndugu yangu, lazima ni challenge.
Na kiukweli pale ndiko ambako tamasha lao liliharibika. Kwa sababu sisi wenyewe tuliposikia Dulla anaenda kuperform kule, tulikuwa tuna wasiwasi.
Walivyomtoa Dula.
Sisi tulikuwa tunaperform siku moja baada ya wao. Huyu mwanaume ana vitu vingi. Angeperform pale manake story ingekuwa kubwa. Jue Dulla afanye vitu kawaida. Akifanya jambo liende kwenye trend. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi, huyu bwege anaweza akafanya show huyu, kesho tukaamka anajadiliwa yeye tu. Kwa hiyo tuliposikia amemkata tukasema alhamdulillah.
Lakini
Show yao ikawa mbovu, kesho sisi tukamaliza.
hadi kuna
Na kilichokuwa nakupa wasiwasi ni nini? Ni ile ubaya ubwela au ni kitu gani?
Hapana, creativity ya Dulla. Dulla ni mtu ambaye hafanyi vitu vya kawaida. Yaani hata mnaweza mkafikiri, unaona kwa mfano leo hapa watu perform hapa ndani, wewe ni Dulla aingie. Yeye hafanyi vitu vya kawaida. Yeye mara nyingi wanapenda kutafuta namna gani anajadiliwa. Ndio maana hata nyimbo zake haimbi tu kama msanii wa Singeli. Sasa hivi anaimbia maisha ya watu wote wamjadili. Yaani Dulla akitoa nyimbo hamjamjadili bado hajafanikiwa. Huyu hatafuti sijui nini, anatafuta kujadiliwa. Kwa hiyo mnapomjadili ndio ananiambia mwanangu sasa hii imeenda. Kwa hiyo hata ile show angeenda kufanya tuna wasiwasi angejadiliwa sana.
Kwa kifupi una
Kwa hiyo ile siku ya pili tulikuwa na muda mdogo sana. Sasa kwa sababu watu wale hawajui vitu vizuri wakamkata, tukasema alhamdulillah Dulla perform akatulia. Baadaye kijana amerudi nyumbani na ndio msanii pekee mwenye uhakika wa kuimba wiki ya wananchi ijayo mpaka sasa hivi.
Kweli
Peke yake ni guarantee.
so kuna Meja Kunta na Dulla Makabila pia.
Na hiyo amepewa na rais wa Yanga, uongo?
Ya kabisa.
amekuwa na sorry.
Amepewa na rais wa Yanga mwenyewe guarantee ya kuja kuperform wiki ya wananchi ijayo.
So hiyo inasema kwamba Dulla na Meja Kunta watakutana kwenye stage ya Yanga.
Na ndiyo ndoto yetu.
Okay.
Sisi kama wana Yanga, hawa ni mashabiki wetu wawili. Nilishampigia simu Dulla nikamwambia bwana Meja, sitaki, mimi sipendezwi na huo ugomvi wenu wa Instagram. Sipendezwi nao. Nyie si wasanii, si mnajua vizuri? Kaambia, nikampigia na Meja, nyie si wasanii vizuri? Mimi niko tayari nikae katikati yenu. Dulla alinijibu jibu moja tu, wewe sema wapi na lini.
Okay.
Nikampigia Meja naye akasema hivyo hivyo namtamani huyo. Basi nikamwambia tulieni. Usicheke, anakutamani.
Ali, samahani kidogo. Tunafahamu sasa hivi official Dulla yuko Yanga na wewe umelithibitisha hilo na perform siku hiyo. Tuambie kuhusiana na hii, kama itakuwa ni ndoto yako na itakupendeza zaidi. Una mpango gani wa kukutanisha yeye na Haji Manara?
Hiyo kwanza ipo nje ya tamasha la leo. Tuko kwenye tuzo za muziki, si ndio bwana?
AL Kamwe.
No, najua Haji Manara ni mwana Yanga na
Mimi ndoto yangu no. Wana Yanga interest yao ipo kwenye klabu yao, haipo kwa watu. Ndoto yangu ni kuona tamasha lijalo Dulla anakutana na Meja Kunta kama watu ambao wanashindana kwenye Singeli waende kuperform, wana Yanga wote tufurahi. Nafikiri ndio vitu vya msingi hivyo. Kwa hiyo tukaanza kujadili watu binafsi.
Pengine pia anaweza akakutana na Haji hapo.
Wanakutana sehemu nyingi, wanakutana YouTube, wanakutana Instagram, wanakutana sehemu nyingi tu, si ndio bwana?
Huko hawakutani face to face.
AL Kamwe, katika kipindi unafanya kazi ya uchambuzi kwa unatoaga mambo 10 kwa kwenye mechi. Mfano kama hapo tumekutana na nani na Dulla Makabila. Katika mambo yako 10 Dulla Makabila unampa mangapi?
Kwanza kokoto la leo la Dulla. Yaani Dulla ujue leo si anataka kuwakimbiza Bongo Flava, wewe huja vile vile tu.
Yes.
Kapiga vitu yani toka mchana nisumbua, nipo sasa napiga scrub na muona ngozi.
Kama wao. Kweli.
Kaja kama mtoto hivi leo.
Na la pili.
Na Dulla alisha kupeleka labda kwa waganga, kwa maana yeye anasema anaamini sana katika uganga.
Ndio sehemu pekee mimi na Dulla tunapishana hapa. Hapo tu. Huyu ndugu yangu katika kinachomponza ni mkweli mno. Nyinyi wengine wote hapa wengine mnaenda mnafanya siri. Mimi siendi kama mbona mimi siwezi. Akaniambia mimi ndio silaha yangu hiyo. Siendi mpaka nikamwambia basi sawa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anasema watu wanavutana, mimi naamini inshallah nitamvuta kwangu, ataacha hayo mambo, tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida. Utaweza?
Kuacha siwezi ndugu yangu.
Na AL Kamwe, kwa kuwa Dulla ni mtu wako wa karibu na Meja Kunta ni mtu wako wa karibu, kama ushawahi kuongea nao vizuri na wakakwambia tatizo ambalo linawafanya wao wasiwe pamoja ni nini?
Hawana tatizo. Mziki wao ndio una tatizo, biashara yao. Hawana tatizo yoyote. Biashara yao na ndio jambo zuri. Mimi si wanangu, lakini hata sijai kuambia pataneni, hakuna kupatana. Kwa sababu biashara yao ndio ina matatizo. Dulla ni mkali, Meja na nini? Kwa hiyo biashara yao ndio ina. Mkitaka kufanya watu wapatane, mnapatanisha biashara, mnaua biashara yao, waacheni. Sisi kama marafiki tuna enjoy. Yaani hivi Dulla akinipigia simu akimjungulia nafurahi, naye akimpiga sikwambiage anakujungulia naye nafurahi, basi nasikia raha kwa sababu ndio biashara.
Subiri kwanza. Kama kutokana na hicho ambacho
Hivi sikilizeni. Mimi mpaka leo nimwambie bwana, naye ni shahidi. Mimi nishamfuata boss GSM. Naendelea kumshawishi. Najua mabosi wenye hela nyingi hao ukiwaambia nataka niandae show kali ya Singeli kama ni, lakini naendelea kumshawishi. Hivi nyewe msha imagine siku Msondo Dulla hapa, Meja Kunta hapa. Tunaita watu pale uwanjani.
Uwanja wa Uhuru ule haujai ule? Au tunataka tufanye hapa Leaders, hatuweki watu 10,000 20,000 pale kuja kuwatazama. Wataingiza kiasi gani? Tutavutia sponsors wangapi?
Dula fursa hii.
Tutaupa thamani kiasi gani mziki wa Singeli? Yaani ndio mziki pekee ambao watakuja watu wa kila namna kwa sababu tayari kutengeneza biashara. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, gombaneni hivyo hivyo. Kwa sababu nyie
Dula, uone kama ni fursa hiyo mzee?
Subiri kwanza Ali, kwa maana Dula huwaga anamsema sana Meja Kunta kwako.
sio kidogo sana.
Na Meja huwa anamsema sana Dula.
Mimi sio mnafiki ba. Dula anamsema na Meja pia anamsema. Hapa wakibisha na voice note zao wote wawili.
Semaji.
Okay.
Huyu anamuuaga mwenzie na anajua yule mimi naongea naye. Ndio uzuri wa rafiki zangu wao, mimi kuniheshimu. Huyu anajua mimi naongea naye, kwa hiyo kuna wakati ananiua na yule kule anamuua na napokea yote. Najua hawa ni wanangu. Shida inakuja kwenye kupost. Yaani katika vitu vinanipaga shida hawa wakitoa nyimbo pamoja. Kwa hiyo wanategemea anaanza kumtambulisha mwenzake, yaani anaanza kumposti nani, ndio wanapimaga urafiki wetu. Lakini nafurahi kwa sababu wamenielewa kama mimi na support biashara yao.
Kweli kweli.
Na najua hawa biashara yao ndio ina mgogoro. Kwa hiyo na sisi waandishi tusiwe sehemu ya kutaka kujifanya tunatafuta amani. Waacheni Dula na Meja wauane. Kwa sababu sisi kama mashabiki wa Singeli piwa kabisa tunataka hii muziki upande thamani. Hawa ambao ndio wakubwa sasa hivi, Dula anagombea, si ndio? Msanii bora Singeli. Mwaka jana ulichukua pia tuzo mbili, mwaka huu pia anagombea, si ndio?
Nilichukua tuzo mbili. Yeah. Sio nagombea, anachukua.
Mtu wa maana kabisa.
Anachukua. Okay. Kwa hiyo ni msanii namba 1 labda Singeli kwa mujibu wa tuzo, si ndio bwana?
Yeah.
Maana yake ni msanii. Kwa hiyo huyu hawezi sasa hivi akatafutiwa vishow vya kawaida kawaida. Lazima mkitaka kuandaa show ya Singeli tena na Meja akiwepo, hiyo show ina thamani kubwa kwa Dula. Yaani kama kwenye boxing tu. Thamani yake inakuwa hivi, tukauza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nipo pale naendelea kutafuta wadhamini na nyie waandishi libebeni hili jambo tupate event moja kubwa ya Singeli. Yaani hawa hawatakii kuwa supporting artist kila siku. Yaani mtu anaandaa festival yake alafu ndo anaua kwenye show sasa.
Yeah, yes.
Yaani imagine wasanii huwa wanajiweka priority Bongo Flava, alafu Singeli ndo anaua. Wakija wanaondoka na kijiji. Tutengeneze event moja ya kuwapa thamani. Hawa wawe ndo main. Alafu twende tukaangalie tupate burudani.
Ali, tunafahamu Diamond yuko Yanga, Harmonize pia yuko Yanga.
Wasanii wote wenye akili timamu wanaojua mziki wako Yanga.
Sikia, samahani kidogo. Kwa nini unahisi Ommy Dimpoz amekuwa mgumu sana kuwa Yanga?
Midi Mpozi mgumu Instagram. Sisi tunashinda naye kwa karibu pale. Mbona anachinja sana?
Kweli?
Mgumu tu Instagram. Kwa bosi pale anachinja.
Kwa hiyo yupo Yanga.
Leo kachinja sana pale.
Kweli?
Kachinja mno pale. Sasa ukaenda bosi ujifanye unashangilia kolo. Kachinja Omi utafikiri yeye ndo mimi. Vipi?
Okay, AL Kamwe umeongezea kuhusiana na competition wewe na Ahmed Ali competition.
Wewe unaitwa nani kwanza? Maana tunajadili mziki unarudisha tena huku. Hem, tuendelee na mziki.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba Ommy Dimpoz ni Yanga pure yule.
Ommy Dimpoz ni Yanga kwa sababu hana namna.
Na Alikiba?
Yaani watu ambao Alikiba ni Yanga. Alikiba ni Simba biashara.
Alikiba kaperform Simba Day.
Ni Simba biashara. Nitafutieni mechi ambayo Ali ya Simba ameenda kuangalia. Ali anachinjia chumbani sasa hivi. Kama leo hii akapiga sana. Ali ni Simba biashara. Leo kachinja sana Alikiba sana chumbani.
Kwa hiyo leo atakuwa kachekea chooni.
Sana. Watu ndugu yangu, sisi tunajua Ali kwa quality yake, uwezo wake wa mziki hawezi kuwa anashabikia Simba. Kwa wasanii wote wazuri wote wako Yanga.
Kipindi ambacho Dulla Makabila alikuwa akirudi Simba na kurekodi wimbo wake ambao atakuwa kuperform kwenye siku ya Simba Day, alikuwa
Wimbo upi? Wimbo ushafutwa wewe, mbona uelewi?
YouTube.
Mbona unarudisha mambo ya wimbo bwana wewe bwana? Bwana mimi nitakuzingua bwana.
Bas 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 bas.
Ali mimi namzingua. Usinitaje mambo ya makoro.
Dula usipaniki bwana, watu wanakufukua makaburi.
Mtu wewe hivi imagine ule wimbo wimbo umekuwa na views wengi ukaingia sio kwenye trend, lakini aliufuta kwa heshima ya Yanga.
Nyimbo ishafutwa mbona? Hamna taka nini tena?
Dula akaufuta, bali nikingeuka kafuta, yani hataki hata hizo story tena.
Yaani
Kwa maana hiyo Dula tutegemea atakuja na ngoma ya Yanga, si ndio?
Ni pesa.
sio nitakuja na ngoma ya Yanga, nakuja na albamu ya Yanga. Nyimbo vipi yani? Nitoe nyimbo moja.
Asa wewe Dula, kwa nini ulienda Simba kipindi kile?
Sasa ndo ujue kabisa kuna muda uchawi unazidiana.
Kwa hiyo ulirogwa.
Wewe shamba mtu mwenye akili timamu aweze kushangilia Simba.
Kwa hiyo ulirogwa.
Umeshaambiwa. Inatokea kuna mtu anakuotea kwenye maji au kwenye chakula, inatokea.
Sio akili zako zile baba.
Kwa hiyo mimi nishapona, niko zangu Jangwani, niache.
Oh yeah?
Yeah.
Haya.
Subiri kwanza. Dula, kuna video ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii. Ameiposti Stan Bakora akiwa anakupa pongezi kwenye swala zima la kuoa.
Ilete hapa swali na mimi nilipost.
Na wewe ulipost.
Lete swali, yes.
Tukupe pongezi kwanza, umeoa tena.
Mimi ndo rafiki yake.
Ali anataka kujibu.
Dula hawezi kuambia ukweli.
Ngoja.
Dula ameoa.
Sijaoa bwana Ali. Ali subiri.
Bwana Dula umeoa
Jamani,
Dula
kweli
naomba niongee ukweli.
ameoa. Ila alicho subiri kwanza, subiri Dula.
Sijaoa. Alikuwa sio kama usajili laini bwana. Mbona hivyo babu?
Eti usajili
Katika vitu mimi siwezi ni uongo.
Ali wewe umethibitisha vipi mimi nimeoa?
Uongo ni dhambi. Dula ameoa.
Video hiyo.
Ila amesema amejifunza kutokana na Kwa hiyo ameoa kimya kimya, atafanya sherehe baada ya miezi mingapi sema?
Hongera Dula.
Alizungumza.
Mitatu minne nafikiri aliniambia. Lakini ameoa kwanza kimya kimya.
Jamani, msemaji na kuheshimu.
Friji
Ameoa
Ngojeni
aligandishi, Dula
mwanamke.
kwanza, ngoja niongee basi kwanza.
tulia.
Dula.
Dula
Mimi ndo muhusika jamani, au Dula yupo mnamzungumzia hapa?
Ndoa ni baraka Dula.
Kwani hamtaki kunisikiza mimi, mnamsikiliza msemaji?
Ndoa ni baraka.
Wewe
Lakini picha
Wewe si
unaongelea mpira.
yako ni
umesema ndugu yako huyu?
Wewe msemaji wa Yanga, sio mpaka maisha yangu.
subiri kwanza. Wakati unabishana picha yako nayo.
Ali. Ni kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ya ndoa.
Kama anaye.
Ana picha.
Na ameoa yule
Ya ndoa.
Ana picha, ana picha.
Kamwe, na ameoa yule mwanamke yule yule au mwingine?
Ndio maana msubiri akanushe,
Ngoja iko hivi. Kiukweli mimi sijaoa. Ile ni movie nimecheza. Ila bwana kwa vile anapenda mimi kunichezesha, nisikilizeni.
Umekuwa mwigizaji sasa hivi. Umekuwa mwigizaji sasa hivi.
Kiukweli ni mimi ni mwigizaji muda mrefu, ila sasa kuna kipindi hapa katikati hapa kwenye kujitafuta tena nilikuwa nachola mara cha kuchola nafanya hivi na hivi.
Bana, tuzo zinaendelea, inawezekana unaitwa hapo juu.
Ya naweza nikawa naitwa kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naigiza.
Bana, tumalizeni.
Ali naomba uliweke sawa sawa mimi kuoa.
Hongera sana Dula, pongezi sana kwa kuoa.
Bana, sikilizeni ndugu zangu waandishi wa habari.
Unanipeperushia vimeo vyangu.
Hongera sana kwa kuoa kwanza.
Hapana, hapana. Mimi namheshimu mwanamke ambaye Mungu amemuidhinisha. Shemeji, upo ulipo na kupambania ndoa yako ni halali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.